Lakini nategemea katika ibada hii uwe makini, uwe makini kusikiliza, kwa sababu wanafunzi huu hawalipi ada tu, lakini pia wanakuwa makini kumsikiliza mwalimu. Kwa hatulipi tu ada, lakini mwanafunzi pia anatakiwa kuwa makini darasani. Naomba ufungue Biblia kwenye kile kitabu cha Luka, Luka sura ile ya 18, sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Nitasoma mstari wa kwanza, utasoma mstari wa pili, nitasoma mstari wa tatu, utasoma mstari wa nne, nitasoma mstari wa tano, hivyo hivyo mpaka mstari wa 8, ili kupima pia jinsi kama uko makini katika kufuatilia somo hili. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8, Biblia inasema ya kwamba akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Mstari wa pili tusome kanisa.
Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu.
Mstari wa tatu, na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane, alikuwa akimwendelea akisema, nipatie haki la adui yangu. Mstari wa 4 kanisa.
Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu.
Mstari wa 5, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Kanisa, mstari wa 6.
Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu.
Na watu je, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Mstari wa 8 wa mwisho kanisa.
Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona
Je, ataiona imani duniani? Bwana po sifa. Bwana po sifa tena. Maombi yana umuhimu mkubwa kwa Mkristo. Jinsi ambavyo hewa oxygen ilivyo na muhimu kwa mtu, ndivyo na maombi yalivyo muhimu kwa Mkristo. Maombi ni muhimu sana kwa kila mmoja anayemwamini Yesu. Lakini Wakristo wengi ni wepesi wa kukata tamaa. Tatizo halipo kwa Mungu, lakini tatizo lipo kwa mwombaji. Mwombaji ni mwepesi wa kukata tamaa. Pale anapoona majibu ni kama yanachelewa, kwa ni mwepesi wa kukata tamaa. Wengi wamerudi nyuma, wameacha wokovu. Wengine uko hapa, kesho uko pale, wengine waende kanisani. Why? Maana ni wepesi wa kukata tamaa. Lakini nimekuja kuambia ya kwamba maombi ni master key. Kuna funguo zinaitwa master key. Maombi ni master key. Yana uwezo wa kufungua kila aina mlango. Ukifunga na Solex, maombi yanafungua. Weka kufuli kubwa, maombi yanafungua. Weka kufuli la kichawi, maombi yanafungua. Maombi ni master key. Yana uwezo kufungua kila aina ya kufuli ambayo limefungwa katika milango yako. Bwana po sifa. Bwana po sifa kanisa. Maombi yana nguvu. There is power in prayer. Maombi yana nguvu. Maombi yana nguvu. Na shetani anaogopa mwombaji. Lakini sio tu mwombaji, lakini mwombaji anayeomba maombi ambayo yana nguvu huwa yanashuka kama kishindo katika falme za giza. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Luka, Luka sura 11 mstari wa kwanza, wanafunzi wa Yesu wanamfuata Yesu, wanamwambia kwamba tufundishe namna kuomba.
Kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. There is power in prayer. Kuna nguvu katika maombi. Luka sura 18 mstari wa kwanza pale inasema kwamba Yesu akawaambia watu ya kwamba imewapasa kuomba siku zote na wala msikate tamaa. There is power in prayer. Kuna nguvu kwenye maombi. Zaburi sura ya 55 mstari wa 17 Biblia inasema ya kwamba jioni, asubuhi, adhuhuri nitalalama na kuugua mbele za Bwana, naye atasikia sauti yangu. There is power in prayer. Kuna nguvu kwenye maombi, wapendwa. Zaburi sura 61 mstari wa kwanza Biblia inasema kwamba e Bwana, nitalia kwa sauti kuu, naomba usikilize kilio changu, uyasikie na maombi yangu. Wapendwa, kuna nguvu kwenye maombi. Au tena kuna nguvu kwenye maombi. Au tena mara mwisho, kuna nguvu kwenye maombi. Mahali tuliposoma Biblia inasema kwamba palikuwepo na mwanamke mjane. Huyu mwanamke mjane alimwendea kadhi. Katika Biblia habari njema inasema kwamba alimwendea hakimu. Kadhi katika Biblia takatifu, lakini katika Biblia habari njema ni hakimu. Alimwendea hakimu ili aweze kupata haki yake kati yake na adui yake. Maana alikuwa yeye na adui ambaye alikuwa anamsumbua kila mara, alikuwa anakwenda kwa hakimu, hakimu anampiga chenga. Anakwenda kwa hakimu kesho, anampiga chenga. Anakwenda kwa hakimu kesho, anampiga chenga. Lakini adui amemkomalia. Wapendwa, usipomshughulikia adui yako, inafika mahali ana graduate, anahitimu, anatoka kuwa adui, anakuwa mpinzani, anakuwa mtu wa kukupinga. Na usipomshughulikia mpinzani haraka, huwa ana graduate, anahitimu, anakuwa mtesi. Na mtesi usipomshughulikia mapema, ana graduate, anakuwa ni mtu mwenye nguvu, powerful man. Na usipomshughulikia, ana graduate, anakuwa ni mtu mwenye mamlaka juu yako. Lakini ashukuru Mungu alituleta Jumapili ya leo. No matter ni adui, haijalishi kwamba ni mpinzani au ni mtesi au ni mtu mwenye nguvu au ni mtu mwenye mamlaka juu yako, lakini nimekuja kumtangazia kabla sijaendelea, mahali popote ulipo, iwe mtaani kwako, mahali pafanya kazi, Jumapili hii muda wako umekwisha katika jina la Yesu. Ameni yako nibariki. Jumapili hii muda wako umekwisha katika jina la Yesu. Jumapili hii muda wako umekwisha kwa jina la Yesu. Natangaza juma mwisho wake umefika leo. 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 Sema anguka kwa jina la Yesu. Sema tena anguka kwa jina la Yesu. Sema tena anguka kwa jina la Yesu. Sema achia. Sema tena achia. Sema na mwisho achia. Sema fire. Sema tena fire. Yeah. Piga Bwana Yesu makofi mazuri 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 mazuri. Leba karaka takapanakata. Wapendwa nisikilize. Wakristo wengi kinachowaponza ni kitu kinachoitwa kukata tamaa kwenye maombi. Kabla ya majibu ushakata tamaa. Hicho ndicho kitu kinachotutesa kanisa la sasa. Unaomba leo, usipoona majibu, unabwaga manyango, unaacha imani. Usikate tamaa. Ongea tena, usikate tamaa mwanangu, usikate tamaa, bado liko tumaini. Mti ujapokatwa utachipuka, bado liko tumaini.
Jina la Yesu. Utafanikiwa katika jina la Yesu. Na nampenda mwanamke mmoja ambaye alikuwa na tatizo la kutokwa na damu. Huyu dada namshangaa, ni mama mmoja ambaye alikuwa na imani, alikuwa ni konki katika upande wa imani, anateswa muda mrefu, lakini bado anaamini huu ugonjwa hautaniua, ili teso litaondoka na mimi, bado litapona. Hata kama mwaka huu sijapona, mwaka kesho nitapona. Sijapona mwaka kesho, mwaka mwingine nitapona. Miaka 12 anatembea na tatizo, lakini bado hajakata tamaa. Biblia inasema alikwenda kwa watibabu wengi, kila mahali alikwenda, Mount Meru alikwenda, KCMC alikwenda, mpaka Muhimbili alikwenda, lakini bado anaamini huu ugonjwa hautaniua, ili tatizo halitanizomba. Nimekuja kukwambia teso lililonalo halitaondoka na wewe, litakata tamaa lenyewe, litakuachia katika jina la Yesu. Wao ni mtoto wa Mungu aliye hai, umezaliwa katika Roho Mtakatifu, umepaka mafuta na Bwana. Wewe ni Mungu hapa duniani, ni simba ngurumaye. Na mimi ninasema teso lako liondoke katika jina la Yesu. Sema fire! Hey, yeah. Hey. Wewe kuonaga wanawake wenye imani, na mimi ikifika mbinguni yule nani atamuuliza? Ni shida. Miaka 12 lakini bado naamini nitapona, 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 nitapona. Mimi sikate tamaa, lakini teso hilo nalo litaondoka lenyewe. Jamani, kila kitu kina expire date. Nenda mjini kanunue TV, unaambiwa kila kitu kina expire date. Hata mafuta, kila kitu kina expire date. Na teso lako linafika mahali lina expire, linaondoka lenyewe. Maandiko yanasema huyu dada akakutana na Yesu. Yesu alikuwa njiani, kimsingi alikuwa anaelekea kumponya mtoto wa kike mwenye miaka 12. Umri wake ulikuwa miaka 12. Kwa Yesu alikuwa anapita kwenda kumponya yule binti. Hey, alipomwona Yesu akajua huyu jamaa amebeba anointing ya kuponya teso la miaka 12. Mimi nina teso la miaka 12 na huyu bwana anaenda kumponya mtu mwenye miaka 12. Hapa hapa huu pako anaudondosha hapa hapa. Hainelao mahali anapokwenda. Dada akashika vazi la Yesu, akakamata pindo la Yesu. Ghafla teso lake likaondoka. Ghafla teso lake likaondoka. Mwanangu, shida huwa zinaondoka. Yaani zenyewe ghafla pilifu, umelala asubuhi umepona tayari. Teso lako likaondoka lenyewe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! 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 Kila mwenye imani, haleluya! Bwana pewa sifa. Haleluya! Sikiliza. Sikiliza. Hey, unajua ule upako Yesu aliudondosha pale. Alipofika kwa yule binti alikuta amekufa. Ilibidi tena Yesu aanze kutafuta upako wa kufufua. Maana ule upako alikuwa ameubeba kwa ajili ya kwenda kuponya, tayari mwanamke ameuchukua. Maana alisikia kuna kitu kimemtoka, kuna nguvu imemwacha. Kufika pale mtoto amekufa. Ilibidi atafuta anointing nyingine kwa ajili ya kumfufua. Na Yesu alipofika pale kuona ile hali, ilibidi abadilishe lugha. Kauli ikabadilika. Akaanza kuongea lugha ambayo watu wengine walikuwa haielewi. Ukipita kwenye moto, lugha huwa inabadilika, sauti huwa inabadilika, lugha huwa inabadilika, maombi huwa inabadilika.
Wakati kwenye kabati kuna blueberries, kwenye kabati kuna peanut butter, kwenye kabati kuna samaki, lakini mwanangu ukipita kwenye moto lugha zinabadilika, lugha inabadilika, unaanza kuongea lugha ambayo hata shetani haielewi. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu alipofika kumtazama yule binti akatamka talita kumi. Watu wakashangaa, hii ni lugha ya namna gani? Lakini alikuwa anamaanisha msichana inuka tena. Na mimi nimekuja kukwambia talita kumi, kilichokufa talita kumi, figo zimekufa talita kumi, mahusiano yako yaeleweki talita kumi, ndoa yako ieleweki talita kumi, uchumi wako umeparaganyika talita kumi, elimu yako haina mbele wala nyuma talita kumi, tumbo lako limekufa haliwezi kubeba mtoto talita kumi, limesema inuka tena, limesema inuka tena, mifupa mikavu iwe hai katika jina la Yesu. Chochote kilichokufa kwenye maisha yako kiwe hai, kiwe hai, kiwe hai, kiwe hai, kiwe hai, kiwe hai. Figo zako ziwe hai, moyo wako uwe hai, tumbo la uzazi liwe hai. Power, sema fire, sema tena fire, sema fire. Piga Bwana Yesu makofi mazuri unapokaa. Wapendwa, nisikilize. Kwa Mungu huwa hakunaga kuchelewa. Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Kwa Mungu huyu hakuna kuchelewa, ili mradi unamwamini Mungu tu. Wa kwanza anakuwa mwisho, wa mwisho anakuwa wa kwanza. Kuna upako unaitwa upako kwa mateke, wa kuwapita watu wengine kama wamesimama. Haleluya. Nilikuwa naongea na watu wengine staff wangu ambao ni rika langu. Actually mimi nilichelewa kupata watoto. Ni kwamba lakini mimi nawakamatia hapa. Hapa na wadakia hapa hapa. Haleluya. Hapa hapa. Kwa sasa hivi kuna wenzangu ambao walipata watoto wakubwa, wengine miaka 9, miaka 8. Lakini watoto wao wako darasa la kwanza, la pili. Nikamwambia wa kwangu ana miaka 6, yuko la 3. Anaingia form 1 ana miaka 9. Haleluya. Haijai kutokea hivi na kwamba mtoto mwenye miaka 9 yuko form 1, lakini ataanzia kwangu apostle hapa. Haleluya, upako kwa overtake. Na kama hujakaa vizuri nitakuovertake, nitaitwa babu kabla hujaitwa babu. Uwe makini sana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Unajua unaweza ukawa na mtoto leo, kesho kutwa baada ya mwaka mwingine, miaka minne mitano unapata katoto, yaani una vitoto viwili. Na mwingine akatoka nyuma fuso. Haleluya. Katoka nyuma ghafla kapiga watoto 7 kwa mkupuo. Yaani mtoto pi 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 pi. Yaani uzao mmoja tumbo sijui kama tembo, lakini anafyetua wote 7 kashasukuma. Yaani anakupita wewe mwenye watoto wawili, watoto watatu. Kwa kutangulia sio kufika. Tutakamatana kwenye kimwinuko, lakini wote tutafika. Bwana apewe sifa. Lakini tunashangaa sawa saba tawafanyaje? Hilo lisikusumbue. Labda watakaovaa, watakaokula, hilo lisikusumbue. Apostle, sasa issue ni majina. Wala majina sikusumbue. Itakuwa ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, umemaliza kuwapa majina. Hii sikutese kabisa hiyo. Haleluya. Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Bwana apewe sifa. Mwingine anaweza kulimishia, mimi nimekwenda sijui na masters, sijui na PhD, hatujui PhD na kakaje. Lakini unamkamata unampita katika jina la Yesu. Amen.
Sifa. Haina maana una PhD ndio guarantee ya mafanikio. Ya kwamba una degree ndio guarantee ya mafanikio. Hapana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Darasa la saba anaweza kawa bosi wako mwenye PhD. Amen. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Nenda, unajua mimi ni mwalimu. Nenda kwenye mashule mengi sana sana hapa mjini. Unakuta mwenye shule hata Kiingereza hakipati. English course haipati. Lakini mtu ana masters, ana degree, PhD. Anakwenda anaopoka papa, yes no, yes no, give me water, sijui nini. Kwenye shule mabaya anaongea Kiswahili. Cha Kiingereza utapeleka darasani huko. Hapa unaongea Kiswahili. Lakini ni darasa la saba. Amen. Darasa la saba lakini ndio bosi. Bosi ni bosi tu. Amen. Bosi ni bosi tu. Mwanangu, level yako ya elimu haimati chochote. Mungu anaweza kukufanya kitu katikati ya watu. Hujanielewa? Mungu anaweza kukufanya mtu katikati ya watu. Huna elimu utaonekana katika malango ya ikulu katika jina la Yesu. Hey, my goodness. Bwana apewe sifa. Shawahi kumwona mama hajui, hajaenda darasa la saba wapi wala wapi, lakini anafanya kazi UN, Umoja wa Mataifa pale mjini pale UN, yuko pale. Kitoka jioni anaenda anajifunza English course. Mwanangu, yani ni hivi, hata kama unafagia lakini unafanya kazi UN. Amen. Nishawambia mimi kizazi changu, hata kama sijaingia katika malango ya ikulu, lakini uzao wangu utakanyaga katika lango la Chamwino. Haleluya. Kama upokee wewe baki na kwako dampo, lakini kwangu ataingia katika lango la Chamwino. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Unachokiamini ndicho kinachokuwa katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Unajua wanadamu, njia za Mungu ni tofauti na njia za wanadamu. Wanadamu anaamini kwamba lazima uende chekechea, utoke chekechea uingie darasa la kwanza primary, uende sekondari, O level, uende A level, uende chuo kikuu ndio ufanikiwe. Kwa Mungu sio hivyo. Unaweza ukatoka shule ya msingi ukajikuta upo Ikulu. Hey, Bwana apewe sifa. Nenda kaulizwa, kuna wenzangu wanajeshi wana manyota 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 kila mahali, lakini Kiingereza hakuna, darasa la saba. Kaulize wengi wako jeshini, wengi English zero, kisomo darasa la saba, lakini wamejaa manyota. Kwa Mungu hakunaga formula. Wapendwa, kwa Mungu hakuna formula. Kwa Mungu hakuna formula. Formula ni maombi tu. Ukipiga maombi vizuri, kila mlango unafunguka, makomeo yanaachia yenyewe, mambo yanatiki kila mahali. Pokea katika jina la Yesu. Ufanikiwe kwa moto wa Yesu Kristo. Na kwa maombi utakayoomba leo, kila lango litakuwa wazi. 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 Sema fire. Sema tena fire. Piga Bwana Yesu makofi matamu mazuri. Kitu ambacho nataka kukifahamu ni kwamba Mungu ni hakimu, tena anaitwa hakimu wa haki. Amen. Hakimu wa haki. Ukienda mbele ya hakimu wa haki, unatakiwa pia nawe pia uwe mwenye haki. Mstari wa 7 katika kitabu sura ambayo tumeisoma, Mungu ni mwenye haki. Unapoenda kwa hakimu mwenye haki, unatakiwa kuwa mwenye haki.
Utakiwi kukalia baadhi ya vitu. Kabla ya maombi jitakase. Jitakase kabla ya kuingia kwenye maombi. Usiingie kwenye maombi ukiwa na mavitu umeyabeba. Hautaona majibu. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura 31 mstari wa 34, Biblia inasema kwamba Raheli alichukua vinyago vya baba yake, miungu ya huyu ni binti, lakini binti mbaya. Hey! Kachukua vinyago vya baba yake. Alipovichukua akaviweka kwenye mabambata, akavikalia. Baba yake akatafuta, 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 kumbe binti akalia kwenye mabambata. Binti ndogo lakini shida mtani. Ukiwa unakwenda mbele ya hakimu wa haki, mwanangu usikalie vitu. Unasema bwana, mimi huwa situkani, lakini nikiona mahali kuna kamsimbati, mimi siachi. Hela. Alafu tena mimi ni Mchaga, mimi hapana, hela siachi. Mwanangu usikalie vitu. Raheli amechukua vinyago vya baba yake, miungu, kakalie. Usikalie kitu. Na kama ulikuwa hujui, dhambi pamoja na magonjwa ni mtu na mke wake. Tumake kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3, Biblia inasema kwamba akusamehe dhambi zako zote, akuponya magonjwa yako yote. Bali vitu viwili vimetajwa katika mstari mmoja, bali vitu huwa haviachani, dhambi pamoja na magonjwa. Na ugonjwa, hakunaga kansa ya profesa na kansa ya maskini. Hakuna kansa ya waziri na kansa ya maskini. Kansa, ugonjwa unapokuja ndio unaweka watu wote katika level moja. Hakuna ukimwi wa mbunge na ukimwi wa maskini, wote ni sawa. Ugonjwa unakuja unaweka katika level moja, lazima ukubali kuachia kimoja. Ndio maana Mungu anasema nitakusamehe na kukuponya. Baraka, magonjwa huwa yana dhambi, huwa inafungua mlango wa magonjwa kuingia. Kwa kuna baadhi ya magonjwa ambayo pia tunayo, lazima ujiulize ugonjwa umekujaje? Umekujaje katika mwili wako? Lazima ujiulize. Lakini kingine pia katika maisha yako, usiwahi kumpampa pampa na kumvalisha pampa shetani. Shetani hana huruma. Shetani wapendwa hana huruma. Ni tunda moja ambalo likatili, halina huruma. Shetani wapendwa hana huruma. Aulia tena, shetani hana huruma. Shetani akija huwa hakuhurumii, hana huruma. Mfano hata tu sisi speaker juzi napata taarifa kwamba amepata ajali, amekufa. Nikashangaa kijana mzuri kama huyu, lakini ameondoka. Ndio maana huwa nasimama nawaambia, nakataa kifo kinachoitwa kifo cha premature. Nakataa. Nakataa juu yako. Nakataa juu yako. Nakataa juu yako. Nakataa juu yako. Hata kitu kilichotokea juzi hapa kwetu, nakataa kwa jina la Yesu. Hautakufa ukiwa na umri mdogo. Hautakufa ukiwa na umri mdogo. Hautakufa ukiwa na umri mdogo. Kufa na miaka 20 ni premature. Kufa na miaka 30 ni premature. Kufa na miaka 10 ni premature. Kufa na miaka 50 ni premature. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema tena nakataa. Sema tena nakataa. Sema Makofi mazuri. Usikubali, usimpape shetani, usimpape shetani. Unatakiwa uwe brutal, uwe katili kwa shetani. Shetani usiku umelala, anakuja anakuonyesha picha ya kwamba umekufa. Umekufa. Unaamka, unaweka blanketi hapo pembeni. Unaamka unamwambia shetani, wewe ni mjinga. Tena akili ni kama umezisahau. Kuna mahali umeacha akili yako. Hivi aliyekufa anawezaje akajiota? Unaota anakuonyesha umekufa. Sasa aliyekufa anaotaje, anajiotaje? Yani mfano, yani marehemu anajiotaje marehemu? Hey, yani shetani anakuonyesha umekufa. Unaona, muulize, hivi shetani wewe ni kama mjinga. Yaani marehemu atajiotaje? Atajiotaje kwa mfano? Unaamka unasema mimi sitakufa, nitaishi. Mimi sitakufa, nitaishi, ili mradi nimeokoka na nipo kwenye familia, na Bwana amenipa mume mzuri, na Bwana amenipa watoto wazuri. Hatakufa hata mmoja katika jina la Yesu. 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 Haya. Bwana kwa sifa. Bwana kwa sifa. Bado umri wako ni mdogo. Amen. Bado ni umri wako ni mdogo. Mdogo sana. Wewe ni kijana, wewe ni mdogo. Unaanzaje kuzika kizazi chako katika umri huu? Eh? Halo. Halo kanisa la Bwana. Halo wanaramu. Halo watu tunakwenda mbinguni. Haleluya. Unakufa, unaanzaje kuzika? Kwa mfano, unaanzaje? Shetani azike wajukuu wake, azike shangazi zake, azike wajomba zake, lakini sio wewe unamcha Bwana asubuhi, mchana. Haleluya! Jamani, kuna baadhi ya vitu Mungu hahusiki, ni shetani ndiye anahusika. Haleluya. Kasoma habari moja juzi katika ajali iliyotokea leo, wanaaga mwili. Mzazi amepoteza watoto wake wote wawili. Yaani alikuwa na watoto, ghafla anaamka hana watoto. Hapa hakuna Mungu hapa. Hapa hakuna Mungu. Mungu hawezi kukupa kitu alafu akakukatili hivi. Mungu sio katili kiasi hicho. Mungu sio katili kiasi hicho. Ndio maana tukiingia kuomba tunaipiga hii roho kweli kweli. Tunapiga mapepo kweli kweli. Wapenda, kuna nguvu kwenye maombi. Shetani amekulaza na ugonjwa, ukiamka unasema shetani na kuponda na wewe, na kuponda na wewe. Maana akikupatia na kuminya, na ukimpatia, piga kweli kweli, piga shakaza kweli kweli, piga madhabahu zao, piga kazi zao, lipua kila roho imekuja mbele yako. Don't spare anything. Usiache chochote, usisaze chochote kinachokuja mbele yako, kamata kishughulikie. Nimekuja kusimama na wewe, wewe na familia yako na watoto wako, na kutangazia katika jina la Yesu, hakuna yeyote katika familia yako atakayekufa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna atakayekufa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna atakayekufa katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema kwanza katika jina la Yesu. Natangaza, natangaza kila adui, kila adui, adui wa maisha yangu, kila adui, adui wa maisha yangu, kila mpinzani, kila mpinzani, kila mtesi, kila mtesi, kila mtesi, kila mtu mwenye nguvu, kila mwenye mamlaka juu ya maisha yangu, Kwa damu ya Yesu. Anguka, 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 anguka. Fire prayer, fire prayer. Omba sasa, omba sasa kwa dakika moja. Rakatakapa, leketekepe, rasakatayapa, reketekepa, lepasurata, terekatekepa, paistotorate, repatanarate, kayasataya, ratakapa. Moto na damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, adui yoyote, mtesi yoyote, pinzani yoyote, kila mtu mwenye nguvu, aidha kwenye ukoo, aidha kwenye familia, watu wanaokutawala, kwa damu ya Yesu, kamata, angusha moto ya Yesu Kristo. There is power in prayer. Kuna nguvu kwenye maombi. Kamata sasa, rapapapapa, lakatakayarata, leketekeperata, rasakatayarate, pastotorata, leketekerete, pastatarata, parota la prahando, rakatekepayata, pastata, rata parata, kaiskataya, ripusapaya, leketekepa, roho yote iliyotumwa, roho ya mauti, kamata, piga hiyo roho iliyokulaza hospitalini, kamata, piga, lipua kila roho, lipua kila roho, lipua kila roho, lipua kila roho, lipua kila.
Mwenzako mshike mikono tunapomalizia maombi. Bible inasema ya kwamba mwaka ule ambao Isaya ndiye aliyekuwa anasema ya kwamba ule mwaka ambao Uzia alikufa ndio mwaka ambao nalimwona Bwana. Mwaka ule ambao Uzia alipokufa ndipo nalipomwona Bwana. Unapoomba kwa ajili yake, nataka unatamka Uzia ufe, Uzia ufe, Uzia ufe, Uzia ufe. Maanake lazima mtu anguke ili huyu ulimshika mikono apate kumwona Bwana. Kuna baadhi ya watu mpaka waondoke ndipo utakapoweza kumwona Bwana. Kumbuka andiko ambalo tumesema kuhusu maombi, Luka sura 18. Huyu mwanamke mjane alikuwa na adui. Huyu ndiye alikuwa na mnyima haki yake. Mtu huyu angeondoka haki yake angepata. Lakini pale chini Biblia inasema kwa Mungu atampa mwenye haki, atampa mtakatifu haki yake. Uzia ufe. Uzia umekufa. Uzia umekufa. Uzia umekufa. Huyo aliyeshika mikono yake, Uzia umekufa. Nataka unarudia maneno kwa nguvu. Uzia umekufa. Unavyoomba, huyu alisimama mbele yake kama adui afe. Wakati tunaendelea kuomba, upo katikati yetu na unasema, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mambo haya kwa nini yananirudia mara kwa mara? Kwa nini vitu hivi? Kwa nini ugonjwa huu unanirudia mara kwa mara? Watumishi watakuwa wanapita katikati. Sogea karibu na mtumishi, mtumishi atakuombea. Unasema kwa nini? Kwa nini mimi? Biblia inasema ya kwamba Jonathan akamwambia baba yake Sauli, unataka kumuua Daudi, amefanya nini? Kwa kuna watu ambao una matatizo yanayojirudia rudia mpaka inafika mahali unajiuliza, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Ukiona hivyo unasogea karibu na mtumishi, mtumishi atakuombea. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema kwa sauti katika jina la Yesu. Nimesimama mbele yako kama masihi wa Bwana. Bwana amenituma kama mtume kukutangazia Jumapili ya leo, Uzia wako amekufa. Uzia wako amekufa. Kila mmoja funga macho, funga macho wakati unatamka maneno. Nataka umefunga macho, sema na kutamkia, Uzia wako amekufa. Nasafiri katika ulimwengu wako wa roho na kwenda mpaka mahali ulipozaliwa, napita kwenye ulimwengu wako wa ndoto, kila mapepo, kila uchawi, kila uganga, kila mishale ilitoka kuzimu kuja kupiga maisha yako, limesimama na maombi kama ngao kurudisha mashambulizi mahali alipotoka, mahali alipotoka. Uzia umekufa, Uzia umekufa, Uzia umekufa, Uzia umekufa. Pray, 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 pray now. Pray, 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 pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaungana kwa pamoja, imani ya pamoja, tumeshikana mikono, tunasafiri kwenye ulimwengu wa roho mpaka mahali nilipozaliwa, mpaka mahali nilipoishi, kwenye ulimwengu wa ndoto, kila mahali tunaingia, tunafanya msako, tunakamata hiyo roho inaachilia mashambulizi, Mashambulizi ya afya, mashambulizi ya kiuchumi, linatangaza hiyo roho imekufa, hiyo roho na ife, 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 roho ya madeni ife, roho ya magonjwa ife, roho ya kansa, roho ya kisukari, roho ya UTI, roho ya kifua kikuu, roho ya kifua, roho ya kifua, roho ya magonjwa mafupa, ife hiyo roho, natangaza ife hiyo roho inayemtisha usiku akiwa amelala, natangaza ife, usi umekufa, moto wa Yesu Kristo, rata na moto wa Yesu, lawasha moto wa Yesu, lawasha moto wa Yesu, lawasha moto wa Yesu. Upanga juu yako sasa, angalia upanga uko juu yako, angalia upanga uko juu yako, upanga juu yako, angalia upanga uko juu yako, karakatafaya, upanga uko juu yako, upanga uko juu yako, upanga uko juu yako. Hiyo roho naipiga ife, hiyo roho naipiga ife, hiyo roho naipiga ife, ife katika jina la Yesu, ife katika jina la Yesu, moto wa Yesu Kristo, piga, ondoka ife, hiyo roho na ife, moto wa Yesu Kristo naipiga kwenye utosi. Usihurumie roho, usihurumie pepo, usihurumie shetani, ingia kwenye maombi sasa, piga ife hiyo roho, roho inamtesa, roho inaifuatilia, roho inaachilia mashambulizi juu yake, naifuata hiyo roho, naifuata hiyo roho, naifuata mahali ilipo, naifuata kwenye ndoto, naifuata kila mahali. Kamata, piga fire, piga fire, piga kwa moto wa Yesu, moto wa Mwana-Kondoo, moto wa Mwana-Kondoo, moto wa Mwana-Kondoo. Moto wa Yesu Kristo, pokea moto. Usiufe, usiumekufa, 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 usiumekufa. Die, die, die. Evil spirit, die, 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 die. Yakayabaya. Rapapapapapa, papapapapapa, papapapapapa, papapapapa. Tikisa mikono yake, tikisa, tikisa. Papapapapa, papapapapapa, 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 papapapapapa. Hiyo roho inafuatilia hiyo, hiyo roho inafuatilia hiyo, hiyo roho inafuatilia hiyo. Ife, ife, hiyo roho na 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 ife. Moto wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Weka mkono kichwani pake.
Kila kifungo, pasuka, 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 hali yoyote.
Sema katika jina la Yesu. Naweka mkono wangu juu yako kwa moto na uwezo wa Roho Mtakatifu. Pokea mafuta ya kuhifadhiwa na kutangazia, utaishi miaka mirefu, utaishi miaka mingi, hautakufa bali utaishi, hautakufa bali utaishi. Pokea mafanikio, nyota yako ikang'ae. Inuka uangaze, inuka uangaze. Mahali popote ulipoanza kukata tamaa, inuka sasa. Pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana. Eneo lolote uliloanza kulikatia tamaa, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea upako, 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 pokea upako.
Anze kumtamkia, anze kumvuvia kwa damu ya Yesu Kristo. Naachilia mafuta juu yako, naachilia upako juu yako, naachilia nguvu za Mungu juu yako. In Jesus name. Pokea mafuta, pokea nguvu za Bwana, pokea mafuta, pokea nguvu za Bwana, pokea katika jina la Yesu. Pokea mafuta, pokea nguvu za Bwana, pokea mafuta, pokea nguvu za Bwana, pokea mafuta, pokea nguvu za Bwana. In Jesus name. Mungu akuhifadhi. Amen. Tupige Bwana Yesu makofi.